Majina yangu vile umesikia, naitwa Kasisi Emmanuel Kazungu, na chukua fursa hii kuwatambua Kasisi Laban Nyundo pamoja ukiongozwa na Pastor Nzai, wachungaji wote ambao wamefika. Niko na mchungaji, wachungaji hapa hawana viti, si wasaidiwe, at least wasikie wamekuja kusimama nami hapa wakati tunazika. Kuna wachungaji wetu hapa hawana viti, wafanyiwe mpango na itakuwa ni jambo la maana. Jambo la pili, nichukue fursa hii kuleta rambirambi zangu pamoja na nyumba yangu, mke wangu. Umeona mimi pamoja na Pastor Langsoni, wake zetu hawajakuja hapa kwa sababu pia tunaomboleza kifo cha shemegi yetu mkubwa Mzee Ngao ambaye amefariki kule Mariakani juzi. Mwili wake uko pale makafani ya Kilifi, Kilifi Town, na mazishi ama mwili wake utaondolewa pale tarehe 22 kuelekea kule Shangweni, Kilifi huko mbele ya Vitengeni huko mahali tumetoa wake zetu, mimi Pastor Langsoni na Pastor David Harrison tumeoa kwa hiyo boma na wengine wengine. Hallelujah. Na kwa hivyo wako na huzuni kubwa, na tumewaambia wacha sisi tukazike, ninyi muendelee kuomboleza mkiwa hapo, na tunawaombea nguvu. Amen. Kwa hivyo tunajipanga tarehe 23 tutakuwa kule tukizika yule mzee, na mtuombee. Vile vile naelekea kufanya mtihani kule Nairobi pia tarehe 26, tarehe 27. Nimekuwa na kazi nyingi, ndio maana haya mazishi yakianza ama wakati ulipata msiba wa ndugu yetu, nilienda kuzika pia kule Taita, nikatoka hapa nikarudi juzi, nimekuwa kule kwa Warabai, narudi usiku, natamani nifike hapa lakini narudi masaa ya kuchelewa. Lakini jana nikapata nafasi baada ya class, nikamaliza class saa 3:30 na nikafika hapa kuomboleza na wenzangu. Kwa hivyo nasema ndugu ya marehemu James, muwe pole na Mungu awatie nguvu, na mtambue ya kwamba msomaji wa asubuhi ametusomea kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 16 17 kwamba kumbe haya mambo ya kifo Mungu aliyatangaza mwanzo kabisa, hata kabla mwanadamu akule matunda. Ilikuwa ishatangazwa kwamba ukila matunda ya mti huo hakika utakufa. Haleluya. Basi nami nimekuja niweze kufarijiana pamoja nanyi, kisha tukazike kule. Mtazamaji unayetufuatilia kwa hii mitambo, tuko mpakani wa Kenya hapa na Tanzania, na hapa tumesimama, nimeambiwa ni no man's land. Yaani ni kwamba hapa hakuna shamba la mtu, lakini ni la kimataifa. Amen. Kwa hivyo mazishi haya yanafanyika mpakani. Sema mpakani. Sema mpakani. Na kwa hivyo hapa tuna Watanzania na tuna Wakenya, ni kweli? Hebu wapunge mikono, hebu tuone Wakenya na Watanzania wapunge mikono yao. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuko mpakani hapa, na hapa tulipo kwa no man's land, huruhusi kujenga nyumba ya kudumu, si ni kweli? Hapa kama utajenga nyumba ni ya matope, yani kwamba ni ya hata ukibomoa unahesabu hasara kama ya 5,000, lakini mabati utaondoka nayo. Ni kweli? Mwambie jirani yako hapa tuko kwa muda. Mwambie tena hapa tuko kwa muda. Mwambie tena haya makao ni ya muda. Haleluya. Na kwa hivyo ninapokuja kuhubiri jioni ya leo ama mchana wa leo, nataka niingie kwa hiyo mazingira, na ujumbe umekuja unaitwa tumaini mbele ya mipaka, ama tumaini lisilo na mpaka. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako tumaini lisilo na mwisho. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Oho, asante kwa sababu huko mbinguni hakuna no man's land. Nami niendako mwaijua njia. Haleluya! Inua mikono yako, sema asante Yesu kwa makao. Sema asante Yesu kwa makao. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja nisimame hapa kwa dakika kidogo sana nikuoneshe habari ya tumaini, kwani maandiko inasema katika kitabu cha Ayubu ya kwamba kwani yako matumaini ya kwamba mti ukikatwa utachipuka, utachipuka tena. Haleluya! Mali tumesoma asubuhi, Mungu alimchukua mwanadamu akamuweka katika bustani ya Edeni, na pale kulikuwa na kashamba ili akatunze na kukalima, lakini akaweka mpaka, sema mpaka, akaweka miti miwili na akasema huu mti wa uzima wa milele huu hauna mpaka, waweza kula asubuhi, waweza kula jioni, waweza kula usiku, mradi umeamuka una njaa, wewe amuka ule. Huo mti hauna mpaka, ukikula waishi milele. Lakini kuna mti hapa ambao unaitwa mti wa ujuzi na mema na mabaya. Ukiula mti huo utakufa hakika. Haleluya! Jana nilipokuwa nikikuja kwa maombolezo hapa, nikasikia sauti ikiniambia, je, wewe unajua kwamba kifo ni cha ukweli na ni cha uhakika? Na Mungu akisema amefanya nini? Amesema na haiwezi ikapanguliwa. Haleluya! Na kwa hivyo tumekuja hapa kuomboleza ndugu yetu mwenda zake James Locha, ya kwamba ni kweli tulienda pale ndani tukafungua jeneza na nikawauliza familia, mnaona vile amelala hapa, mmetia sahihi kwamba ni kweli ameenda? Wakasema tukazike. Kwa hivyo niko hapa, niko na ruhusa ya wai familia kwamba ni kweli mzee Locha ameenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jina lako, kufa ni kweli. Sasa tunapoomboleza, hatuombolezi kiujanja ujanja, hapana. Tunaomboleza ni kweli ndugu yako, ambie kuna tumaini mbele ya hii. Haleluya. Pointi ya kwanza inasema kuna tumaini mbele ya kifo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna tumaini mbele ya kilio, kuna tumaini mbele ya majonzi. Tunapolia ya kwamba ndugu yetu ameenda, sisi hatuna mpaka, tunaomboleza, lakini tunajua tukiishi ndani ya Kristo tutamuona tena pale mbele. Patie Yesu makofi mazuri. Maana maandiko inasema Yesu Kristo akielekea kwenda msalabani afe kwa ajili ya dhambi zetu, kama vile mzee kabla aage alienda mpaka kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, chunga. Ingawa hajatuambia achunge nini, labda aliambiwa achunge washirika, labda aliambiwa achunge uongozi mahali fulani hauendi sawa, labda aliambiwa hao vijana hawaendi sawa, chunga hawa, labda aliambiwa hawa mama wanaokuja kuchelewa ibada waelekeze vizuri, wasichelewe, sije wakachelewa mbinguni. Lakini viongozi wanajua kilichosemwa. Na hivyo Yesu Kristo kabla aende akatoa wasia kama mshauri na msifadhaike. Haleluya. Hebu salimia watu wawili, waambie kataa kufadhaika. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie kataa kufadhaika. Haleluya. Kifo akijui mipaka ya kwamba unaishi jua kali, ya kwamba unaishi Tanzania, ya kwamba wewe ni Mkamba ama ni Mduruma, ya kwamba wewe ni mtoto ama ni mkubwa. Kikikuja kimekuja, lakini kikitokea wewe usifadhaike, kwa sababu hapo sio mpakani. Wate Yesu mazuri, makofi ya nguvu. Mwambie jirani yako hapo sio mwisho. Sema hapa sio mpakani.
Sema hapa sio mpakani. Mtazamaji, tunahubiri tukiwa mpakani, lakini ikifika hapa kuwa na matumaini. Hapa sio mpakani, kuna matumaini pale mbele. Patia Yesu makofi ya nguvu. Mwambie jirani yako, hii kifo si mwisho. Bali inasema katika Yohana 11:25, 25, 26, anasema mimi ndimi ufufuo na uzima, aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Haya, ati hebu soma hiyo maandiko brother. Kumbe ukiokoka haukai kwa no man's land, umeingia kwa maisha yasiyo na mwisho. Halo, halo, geukia mtu huko mbali, mwambie kifo sio mwisho, lakini ukiwa ndani ya Yesu. Ehe, sasa leo nimekupata. Maana inamaanisha kwamba kama hauko ndani ya Kristo, wewe kikitokea unafadhaika kwa sababu uko mpakani tena kwa no man's land.
Amen.
Haujui utaenda kwa shetani ama utaenda kwa Yesu. Lakini ukiokoka uko na tumaini. Anasema
Haleluya. Inasema hivi. Yesu ni mzuri kwanza.
Hey.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi,
Hallelujah.
naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Haya. Haya.
Je, unayasadiki hayo?
Sasa hapo yeye anayemwamini Yesu kumbe hafi. Hii unayoiona hapa, mzee James amefanyiwa kitu kinaitwa uhamisho, wazungu wanaita transition. Amefanyiwa kitu kinaitwa nini? Mwambie jirani yako, maisha ya hapa iko na mpaka, kama vile Kenya na Tanzania. Umenipata eh? Halo, umenipata? Lakini ukiishi maisha ya Kristo, hata hii inapotokea, wewe ni kuhama, unahama mpakani. Maisha ya mipaka unahama. Sasa unaenda kuishi pamoja na Kristo maisha yasiyo na mpaka. Halo, halo, mwambie jirani yako, tulia, farijika. Ukiwa ndani ya Yesu usibabaishwe na kifo. Hii ni kuhama, tunahama. Unahama kwa hii nyumba, alafu unaenda kwa nyumba nyingine ambayo hautahama tena. Haleluya. Sikubali kukaa ndani ya Yesu, wewe ndio uendelee kuishi. Watu wanafikiria kifo kimekumaliza, kumbe wewe umepanda kiwango kingine, umeenda nchi nyingine na unaishi huko. Yaani mzee Ilocha mahali alipomwambia arudi, atakwambia ng'o, maisha ya kukaa mpakani sitaki na msinirudishe kule niko, hakuna mpaka, niacheni huko. Hata tukalia James ainuka, anasema sikuji. Hii maisha ya mipaka mipaka, mara una pesa kesho hauna. Leo uko na bibi, kesho amekutoroka. Leo uko na bwana, kesho amekufukuza. Hii maisha ya mipaka mipaka hii. Haleluya! Lakini ukikaa ndani ya Yesu, maisha yako ni ya milele, hauna mipaka tena. Patie Yesu makofi mazuri. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Na bado nataka kusema hivi, Yesu anatoa ahadi ya kwamba, sema ahadi, sema ahadi ya uzima wa milele wa kukaa na yeye milele. Anasema kama sivyo ningeliwaambia. Yaani akikwambia uwe na matumaini ni kwamba ana uhakika ya kwamba anayasema ni kweli. Anasema kama hakuna makao ya milele ningewaambia. Anawaambia hata hivi mnavyoniona, naenda kuwaandalia makao, alafu nikimaliza, ambia jirani yako kule kuna jengwa makao ya milele. Kule Yesu ameenda kututengenezea mili ingine, ameenda kututengenezea majengo ingine yenye itakuwa haiumii, hailii, haikufi, halo, na haina mwisho. Bwana apewe sifa. Ambia jirani yako hii jengo hii iko na mwisho, lakini kuna jengo ingine tumeenda kutengenezewa.
Bwana Yesu apewe sifa. Namba 2, Yesu anatoa ahadi kwamba Edeni kulikuwa na makao ya Adamu na Eva. Mwanadamu akapewa maamuzi ya kuchagua maisha isiyo na mpaka. Yeye akachagua yale iko na mipaka. Akasema mimi nataka kula matunda ya huu mti ndio nikufe kweli. Haya. Haya. Bwana apewe sifa. Juzi nilikuwa huku Rabai, jana nilikuwa nikiongea hapa. Mzee mmoja akaniambia, Pastor, kuna kijana wetu hapa anakufa akiona. Nikamuuliza ana shida gani? Anasema huyo kijana amekuwa akitafuna muguka na miraa. Saa hii ulimi wake unaoza. Hakuna, haukuli chakula, anakunywa maziwa, hawezi fungua mdomo, ulimi umefika hapa katikati unaoza, ametibiwa hauponi. Hai. Mimi nikasikia kama tumbo imefanya Hai. Yaani mtu anachagua kuishi maisha ya muda mchache na maisha ya milele ya, yaani watu sijui watu wanakaaje. Bwana pesi. Sijui watu wanakaaje. Yaani saa hii ngoja nikuulize swali. Hivi ukapewa sima na mchunga na sima na nyama, wachukua gani? Una hakika? Basi kuna watu hapa watachagua mchunga tena ile ya uchungu ambayo haina nazi. Alafu anakula, alafu anasema na nyama ziko pale. Siongea habari za nyama hizi, naongea habari za maisha ya milele. Maisha ya milele. Anasemaje yule mduruma? You know uzima wa bure unapatikana msalabani, po jalisha imani hiyo, unajua maneno katu. Haja. Bwana asifiwe sana. Uzima wa bure wa milele huu hapa. Wewe unachagua maisha ya kwamba ukufe kesho. Halo? Si waliambia hivyo katika kitabu cha Isaya 22:12-13. Waliambiwa wang'oe nywele, waomboleze, wavae magunia, wamtafute Mungu. Wao wakasemaje? Tule tuchinje vinono na tule tufe, maana tule tushibe vinono, maana kesho tutakufa. Sasa mstari unaosema ponda mali kufa kwaja uko kwa Biblia. Ni Biblia. Isaya 22:12-13. Waliambiwa wamtumikie Mungu, wao wakasema ponda mali kufa kwaja. Ahadi iko mpendo, je, utachukua? Maana kuna matumaini hapo mbele, kuna matumaini yasiyo na mipaka. Mpatie Yesu makofi ya nguvu. Ai, ngoja nikupatia ya ingine. Mimi nakupatia tu nikuoneshe, yani uchagulie mwenyewe, chague mwenyewe leo. Anasema katika Wafilipi mlango ule wa 3 mstari wa 20, anasema maneno haya: kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ibadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Haya, haya, Bwana asifiwe. Hapa tuko wage, ambia jirani yako tuko kwa no man's land hapa, tuko mpakani hapa. Na mzee Nyundo amesema hapa, jaribu ndugu yangu, nunua angaka shamba, usingoje ufe ndio tukuchangie mahali pa kuzikwa. Kaa kwa mpaka, lakini ujue hapa uko mgeni. Anytime serikali inaweza ikaja na tinga tinga ikasema toka hapa ama nipite na wewe, kabla ikuje jua ya kwamba wewe ni mgeni hapa. Ambia jirani yako wewe ni mgeni hapa, wewe ni mgeni hapa. Lakini hata ukinunua shamba Lungalunga bado wewe ni mgeni. Hata ukiwa na shamba Vanga bado wewe ni mgeni. Hata kama umejenga Ororo, wewe hapa si kwenu, maana uko na maisha ya muda miaka 80, na ukipendelewa angaa 100 kasoro ya kupima. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema naenda kuandaa makao.
Na anasema nitakuja niwachukue ili nilipo nanyi mfanyeje? Haya, uko mwenyeji hapa? Uko mwenyeji? Tatizo letu ni kama yule mtu aliyenunua nyama kilo 1, anajiandaa kupika, ghafla akaona chungu. Unajua chungu? Wamemamanila hiyo nyama mpaka ionekane. Mwenyewe akachukua sufuria akabandika juu ya moto na maji, akachukua nyama yake akaitumbukiza kwa maji ya moto. Chungu akaachilia nyama ya mwenyewe, yeye akakatakata nyama akala, chungu akafa. Haya, umepewa muda wa kuishi hapa wa utiima manira. Umenielewa? Lakini umepewa muda wa kuishi hapa, yani wewe ndio umejisahau kabisa, unawe tu, unawe na dunia tu. Mwingine akasema ngoje mpambane na dunia, wewe pambania mpaka wapi? Ah, waenda wapi? Na wewe hapa hata si kwenu. Halo, kanyumba kenyewe umepewa mara.